Mapema hii leo umetolewa kutoka kwenye chimbo la mawe eneo la Kware na kufikisha idadi ya miili iliyotolewa pale hadi 10 tangu shughuli ya uopoaji kuanza siku ya Ijumaa. Polisi walilazimika kufyatua vitoza machozi na kufyatua risasi hewani kuwatawanya wakazi wenye ghadhabu ambao walijaribu kupeleka mwili ulioopolewa kituoni wakitaka msaada wao kuopoa miili zaidi. Mike Kaguongo anaarifu zaidi.
Peana hiyo mbao bwana wewe.
Simulizi za kushangaza za Kware katika eneo la Mukuru kwa Njenga.
Peana iende juu halafu ikuje hapa.
Jumapili asubuhi, wakazi wa eneo hilo wakifanya kazi kwa pamoja ila bila maafisa wa polisi. Wakiwa na kamba hii, walifanikiwa kupata gunia lililoaminika kuwa na mabaki ya mwili wa mwanadamu. Na walipofungua gunia, sehemu ya juu ya mwili ilikuwa imenyofolewa na kuacha kiuno na miguu.
Kumbe kuna mili maelfu na maelfu imefichwa hapa na police station iko hapa tu karibu, na nimesikia ya kwamba ati mapolisi wa hapa wamepewa transfer, warudishwe hapa. Wale ndio wako na ushahidi wa kutosha ya kujua maiti wenye wako hapa.
Alafu nakuja kwa media ati have resigned. Rudi kazi uniambia watu wanafanya nini kwa gunia. Kome, come back. Come back and tell me what these people are doing in this gunia.
Kizaazaa kilizuka pale wakazi walipoamua kuupeleka mwili huo katika kituo cha polisi cha Kware kabla ya maafisa wa polisi kuwatawanya kwa vitoa machozi. Katika harakati hizo, mwanadada mmoja alijeruhiwa vibaya kutokana na majeraha ya risasi. Kiongozi wa upinzani Raila Odinga na seneta wa Nairobi Edwin Sifuna walifika baadaye wakiomba idara ya usalama kufanikisha haki na uchunguzi wa kisa hicho haraka iwezekanavyo.
Nilisema tulipiga sisi na bunduki, lakini hiyo bunduki haitoshi. Mwaka jana waliua watu wetu vijana 75.
Huku wenyeji wakidai huenda kukawa na miili zaidi iliyokwama katika eneo hilo la taka. Zoezi la uopoaji linatarajiwa kuendelea Jumatatu. Mike Kaguongo, TV47, Nairobi.